Mnamo mwaka 1944 filamu yetu inatuonyesha mzee mmoja kwa jina la Atami ambaye alikuwa ni mchimbaji wa madini aina ya dhahabu ambaye alipatikana katika eneo lenye baridi kali linalofahamika kama Lapland. Mzee Atami bwana, katika chimba chimba zake za madini, siku moja bwana anakuja kubahatika na bonge la dhahabu ambao ni kubwa mno. Basi mzee, njia iliyokuwa imebaki ni moja tu, kwamba aende akaiuze katika benki ambayo ipo katika mji wa jirani. Lakini akiwa njiani, mzee Atami anakutana na vikosi vya Wajerumani, vikosi vya Nazi ambavyo vilikuwa vimerudi nyuma.
Lakini akiwa njiani anakutana na vikundi vya vikosi vya Wajerumani ambao vilikuwa vikiendeshwa na Captain Bruno. Captain Bruno alikuwa na vikosi vya aina mbili, kulikuwa na bwana mzee Atami alipita mbele yao, hawakumaindi, wakamwacha kwa kuwa kuna jeshi lipo kule nyuma. Kwa hiyo akasema tu tutaona atafika wapi. Hivyo bwana mzee Atami aliendelea, lakini huko njiani alikuwa akikutana na watu ambao walikuwa wamenyongwa, unaona eh? Mzee Atami katika nenda nenda anakutana na kikosi cha pili, wakamwamuru ashuke wamfanyie ukaguzi. Hivyo bwana, katika ukaguzi wakagundua, he, huyu jamaa bwana ni mchimba madini. Lakini katika kugundua hivyo, ikabidi wamweke chini ya ulinzi baada ya kuziona dhahabu nyingi. Ndivyo mzee Atami alivyokasirika na akaona hii dhuluma haiwezi ikanipata mimi. Hivyo bana akaanza kulianzisha hapo. Alikuwa amemweka chini ya ulinzi wale wengine, akafuatisha kwa kuwaua. Bwana Captain Bruno akiwa kwa mbali anasikia milio ya risasi. Kwa kuwa akaona bwana ni risasi nyingi, akaona geuze msafara wake kuangalia nini kinafuata. Baada ya kufika pale anakuta dhahabu moja, afu watu wote majeshi yake yote yameangamizwa. Bwana hapo anamuona mzee Atami yule kwa mbali. Atami alizidi kukimbia na kukimbia zaidi, lakini Captain Bruno alikuwa anajua nini amekiweka ardhini kule bwana. Ghafla farasi wa mzee Atami anafanikiwa kukanyaga bomu moja ambao ulikuwa chini ya ardhi, lakini mzee Atami anapona, lakini hana usafiri kwa wakati huo. Basi bwana Captain Bruno anafika eneo hilo hapo. Mzee Atami aliendelea kuokota madini yake ambayo yalikuwa yamedondoka kutokana na mlipuko wa bomu ambao ulitokana na farasi wake kukanyaga bomu la ardhini. Hivyo baada ya kuyaokota, aliokota na kipande cha jiwe. Captain Bruno alikuwa haelewi nini kinaendelea, lakini bwana mzee Atami akarusha lile jiwe katika bomu moja ambalo lilikuwa ardhini pale, ukatokea moshi mkubwa. Mzee Atami aliokota ngao moja hivi akawa anarudi nayo nyuma, hivyo ikamfanya yeye kujificha zaidi kwenye ule moshi. Captain Bruno aliona ngoja aanze kuagiza mwanajeshi mmoja mmoja, lakini kila aliyekuwa akimwagiza alikuwa akipatwa majanga. Captain Bruno bwana akatuma wengine tena, hivyo wakaendelea kukanyaga. Akaona isiwe shida hapa bwana, kuna wale wafungwa ambao tumewateka kule nyuma, wakae mbele pale, maana wale sio wanajeshi wetu, hatuna hasara nao. Akaona wachukue mabinti wawili akawaweka mbele ya msafara huo, ili endapo wakikanyaga mabomu wanakuwa kabisa hawana hasara yoyote ile. Hivyo wakaendelea na msafara, lakini walipokuwa njiani bwana Captain Bruno alikuwa akiwaelekeza wenzake kwamba zile dhahabu lazima wazipate, maana ni dhahabu nyingi mno. Lakini mzee Atami alikuwa ameshaingia msituni. Mzee Atami katika kimbia kimbia anafika kwenye sehemu anajibanza, lakini katika sehemu ambayo amejibanza ule msafara bwana unapita hapo hapo. Anaona basi isiwe shida, anaingia kwenye gari ambayo ilikuwa inatembea kwa chini, anaona atoboe mpira wa mafuta, mafuta yakaanza kuvuja, hiyo gari bwana, msafara wote ukasimama. Baada ya kusimama, wanaangalia tatizo ni nini. Mzee Atami akaona isiwe shida, akaona akimbie msituni. Baada ya kukimbia huko bwana, anapigwa risasi ya mguu na sniper wa Captain Bruno. Mbwa zinaachiwa kumkamata mzee Atami, lakini mzee Atami anawasha moto na kuingia kwenye maji. Watu wengi hawakujua kwa nini mzee Atami ameingia kwenye maji. Ni kwamba ameingia kwenye maji, lengo lake atokee upande wa pili kule, lakini atatokaje upande wa pili? Captain Bruno akaona ngoja atume majeshi yake. Baada ya kutuma majeshi yake, kila jeshi analotuma bwana enda wanakufa, kila akituma mtu anakufa. Kuna mwingine akajaribu kuingia huko huko ndani, lakini zilionekana tu damu bwana. Wanajeshi wanaulizana hiki nini? Alafu Captain Bruno anasema ingia na wewe. Baada ya hapo bwana kabaki mmoja tu. Mmoja naye anaona wenzake wote wamepotea humo, akaona he, huyu bwana hapa vipi hapa? Unaona? Captain Bruno anamwamrisha na yeye bwana aingie. Jamaa akaona aende kwa mbali kule.
Baada ameenda zake kwa mbali kule, wanamwangalia huyu anafanya nini, lakini huko huko mbali bwana mzee Atami bwana akamtumia kama ngao, akaona aingie zake porini na akakimbia. Katika kimbia kimbia za mzee Atami bwana alifanikiwa kuiacha ile mbwa ile. Captain Bruno akaona hii mbwa itanisaidia kwenye upelelezi huko mbele. Baada ya hapo mzee Atami anafanikiwa kufika sehemu moja ambayo ni magofu yakiwa na waka moto, kuonyesha ni namna gani Wajerumani wameishambulia eneo hilo. Hivyo bwana akaona ngoja nipumzike eneo hili, lakini akasikia sauti ya mbwa wake. Kufika mbwa wake anaona mbwa wake bwana ana bomu. Hivyo bwana hilo bomu likawa limemrusha pembeni hivi, akawa amepoteza fahamu. Kushtuka hivi anamuona Captain Bruno huyo hapa. Bwana baada ya hapo wakampokonya dhahabu na wakamnyonga kabisa. Kaona bwana huu umetutesa sana ngoja tukuachie na hii dhahabu moja hapa, akaondoka zake. Mzee Atami bwana akawa ameshanyongwa hapo ananing'inia, lakini akiwa huko juu, kumbe bwana huyu ni komando, kwa bado alikuwa hajafa. Kwa hiyo akajiweka nondo sehemu moja hivi ambayo itamuhimili yeye kufika mpaka asubuhi. Bwana katika eneo hilo kuna ndege zinafika. Hizo ndege bwana zinafika ni wale watu ambao katika vita wanatafuta mafuta. Baada ya kufika katika eneo hilo wanakuta bwana kuna mtu alikuwa amenyongwa hapa afu ni mzima. Unaona? Kwa hiyo ikabidi wamuite mwenzake. Kumuita mwenzake akasema ngoja nicheki hivi. Kumcheki hivi bwana mzee hata amekuwa ashazinduka. Baada ya hapo akawaua watu wote hao, akaona afiche ile dhahabu ambayo alikuwa wamemwachia wale watu. Hivyo bwana katika kutokana na majeraha alikopo nayo akaona ngoja ajitibie. Akaona ajitibie majeraha ambayo ameyapata katika misukosuko yote hii hapo. Kama tunavyoona mwili wa mzee Atami unaonekana ni mwili wa mazoezi, mwili ambao umepitia changamoto nyingi. Huku wanazi wakiendelea kusonga mbele katika barabara hizo, wanakutana na vizingiti mbalimbali katika barabara hizo. Baada ya kuona hivyo wakaona ngoja tukaangalia, wanakuta bwana ni ajali ya wenzao ya ndege ambayo imeenda imefunga barabara katika eneo hilo. Wakaona bwana Captain Bruno anawaamrisha wenzake kwamba wawe makini na wakatishe waendelee kwenda mbele katika safari hiyo. Tunaonyeshwa kwenye gari moja ambapo mwanajeshi mmoja anadondoka chini na mwingine anavutwa nyuma. Kuja kuangalia bwana ni mzee Atami ameingia katika magari hayo. Mmoja katika gari ya mbele anafanikiwa kuuawa na anapewa binti moja. Hivyo bwana katika gari hiyo ambayo ilikuwa na silaha wanafanikiwa kuwaua wanajeshi wa Wanazi na hivyo wanaendelea mbele. Mzee Atami bwana yupo juu ya kifaru huku akimtaka Captain Bruno, lakini Captain Bruno anafanikiwa kupanga mipango ya kutoroka, anamuua mlinzi wake, anaingia ndani ya ndege. Wakiwa kwenye ndege anataka aondoke, wanakutana na mzee Atami. Mzee Atami anafanikiwa kuingia ndani ya ndege na wanaanza kupigana ndani ya ndege hiyo. Baada ya hapo bwana Captain Bruno anafanikiwa kushushwa chini na kuondoka na bomu hilo, huku Atami akiwa pamoja na Captain ndege nakosa uelekeo, wanazama ndani ya tope. Kana akitoka mzima kabisa, anaenda ndani ya benki hiyo, anaonyesha bonge la dhahabu. Baada ya hapo watu wanashangaa, oh, dhahabu hizi zimetoka wapi? Ni mzee Atami bwana.